Oha, Na maneno nakwambia ni ncho.
Ni huku. Habari za siku kidogo.
Sasa siku kidogo nakwambia tushakaa.
Habari za salama na safari.
Hey, pana safari.
Sasa Mwinyi, napata maarifa.
Haya naambia na mimi yasiki.
Yule mwenzetu kasha kuja majangusho matatu. Si tu hapa hapa. Biashara tuifanzayo ni moja. Mie nawe twafanza nini? Nawe pesa zote kushazigea.
Hey, Kachara sikiza nikwambie na kwa.
Haya.
Mie nanilipa daruweshi.
Utakuja mkopa ukaja ukashindwa ncha kunilipa tena.
Ah, kwani mashua hazipo za bure hapa?
Ha?
Mimi nakwambia nitaji ninakuwa na umaliza.
Haya. Sasa kumaliza mtaji, hayo ndio ukisema unilipa DARUWESHI, si tunaondoka nyumbani kwa muntaha wa kuja tafuta maisha na yakina, tukirudi tulichokipata twende tukawape na wenzetu. Sasa hivi inakuwa tuwapunja kwa kila pekee tu.
Kachara hakurudiki.
Ha?
Hakurudiki Kachara. Kamfunga shatenga huku ya nyanya.
Haya.
Na ukiitiza mabi kanaifurika tu ukizama ni mwili watetemeka hivi. Hata karudi we.
Na kweli maana vitu vimfungwa na mashine ya roho.
Anipo, endeleeni tu mimi.
Tuendelee vipi kusimama chini ya maguifu tunyonya damu?
Una tabia mbaya we.
Kila mlichokuwa mnakizungumza mimi nakisikia.
Hapo hapa ulipo.
Aha. Dhamira yenu ni ipi kwa familia zenu?
Ha?
Familia zenu mnadhamiria nini?
Twadhamiria kuja chuma tulichokipata twende tukale na wenzetu.
Tukakipeleka nyumbani.
Tuambie.
Hivi kwa umri mliokuwa nao mnadhani ni sahihi haya kuyafanya haya mnayofanya?
Ehe.
Sikutu
Tutukane ndio
Mimi nawaambia ukweli,
sikiliza
tulipokulia hivi.
siwatukani.
Kachara, sikiliza nikwambie.
Haya.
Hili kuchere, hili nkuchere kweli.
Aha. Mabawa.
Haya sio umri huu tulionao. Kama tuyafanya sisi atakafanya mtoto mchanga.
Ah, hatari sana. Ina maana hicho mnachokifanya mumesahau kabisa kwamba karne tulionayo kuna maambukizo ya virusi vya ukimwi.
Ama wewe virusi vya ukimwi.
Wacha baba tu.
Mie ikiwa virusi vya ukimwi vitakuwa kwenye mchele na sukari tavipata. Ha? Lakini kwa
Hayo mnayofanya au hao wanawake mnaowachu katika damu zao au katika zao.
basi ikiwa huna uhakika nyamaza.
Kama huna uhakika we nyamaza.
Nyamaza.
Mimi nishakwenda mara tatu.
Sie tu wapi?
Bado niye nakuacheni hapa hapa.
Tu hapa hapa. Sie tuangoje mpaka nyanya zivyaliwe.
Sasa kwa taarifa yenu cha kuambia, mimi kesho tukijali wanaondoka.
Sisi twende kwa msimu. Haya. Itakuwa uzuri.
Si ya kwanza.
Ehe.
Ala.
Si ya kwanza hasa.
Itakuwa yana hiyo.
Yana hiyo.
Na nikifika nyumbani mara hii mguu wa kwanza tu nikifika,
Haya kuhusu nani? Wawe hapa, uende nyumbani kama ntunke.
mimi ninachokifanya nyinyi ni kama kaka zangu na familia zenu
Watu wakoa sie kwa sisi tunkufa maji.
Tuache tuzame kwa hili. Tuache tuzame.
kwa hili Aha.
Ehe. Oh, mwana ntambua shibai hashibiwa.
Ala.
Yaliyopo ni maambukizo ya virusi vya ukimwi.
Ya mambo ya ukimwi. Ukimwi hatupati sie ukimwi ni utajiri.
Kwaherini.
Kwa hili vipi?
Mimi nenda zangu.
Kwambia, kwenda kumwambia mke wangu kichwa chako ni halali yangu.
Sawa, lakini nitakuwa nimeokoa jamii.
Hivi huyu ajifundisha ufisadi.
Kwa umbea
Na mafisadi tushambiwa ni waongo na waongo ndio ni huyu.
huyu tuntile adabu. Ni vipi?
Hapa tu ugenini.
Kasha kwenda mara tatu utasema au vipi?
Ehe.
Sasa sia atuambie kama nishasema huyu ni kuntia.
Ehe. Na kujua ugeni ndio sio faida.
Sasa tuheshimu na sisi tukuheshimu. Nenda.
Nenda zako.
Lakini jambo la kwanza nikifika kwa wake zenu.
Nenda ukaseme.
Nenda zako ukaseme. Na sisi tunajua sema.
Kwani sisi tizama vile kucherewe. Ndio ukaitwa kuchere ati wewe.
Mwinyi, Mwinyi, Mwinyi.
Waombea kama huo. Ala. Ha?
Kuambiwana kujiambia.
Kwani
Tumweke sie kitako kwa sababu sie ndio watu wazima.
lakini sikiliza Kachara nikwambie, na utu uzima wetu tulio nao.
Haya niambie. Ehe.
Lakini ujue uchanga nyonja.
Uchanganyonja lakini sasa hapo ulipo ukinchanga mwenye na sasa nakwambia mane kumbe yule fisadi kuwa hapa chini ya maguu ekuwa kiasikia, lakini ujue hapa tu ugenini na ndio kwambia tutakuja kufa tuje twende zetu nyumbani.
Kaka ndio kaka huo uchanga ati. Sasa
Makalio ya kaka maiki Kisugu ni watu saba wakalia tufali moja hapa na kerai mwenziwe.
Jamaa kushakucha na makucha. Mtu mume kanshindwa mkurudi. Huu ni mwezi wa tatu toka siku alisema ngapi kula mpaka hadi hivi sasa hajarudi. Toka alipokuwa kaniwekea 5,000 tu. Kwa jamani, ni mtihani kwa huu. Mimi nataka kula nini? Hii njugu ni nzima, maduka yote nishapiga wallahi kwa kukopa nishachoka. Ya jamani, mtihani huu hatari.
Hodi hodi hodi.
Karibu.
Aha, shemeji.
Ha?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, vipi hali?
Haya, marahaba, salama?
Salama, alhamdulillah.
Haya, utokako.
Atashukuru mpaka sasa.
Haya, usharudi?
Sharudi. Ndio mambo ya Tanga haya shemeji.
Tangani kufaa. Aka hawitoa. Chote hapa. Toka lipoka 5,000 hiyo hiyo ndio nitumiayo maduka yote nadaiwa hapa. Funika kombe we mwana haramu apite we.
Sasa pole sana, na inaonekana kwamba wakubwa zangu au kaka zangu walichokiendea kule, na mimi nilibeba ahadi kwa Mungu kwamba nikifika Marai mguu wa kwanza tu nafikia kwake.
Hapo mkisahau. Una nini jipya? Na nataka nikuchua na moyo anza kunipi.
Haya ni mambo tu ya kawaida, isipokuwa yana uzito wake.
Niweka wazi usitie wasiwasi shemeji we.
Ni afadhali angekufa tungekuja na maiti saa 7 tukazika, kama hayo yanayofanyika huko.
Au kama tajali.
Hajapata ajali.
Wangu we. Naona ili tumbo lajitonesha shemeji.
Pole. Pole. Sasa itakuwa
Mtihani gani huu? Mbona pia hivi hivi?
na kauli yao wanaoitumia wanasema kwamba wanahakikisha kwamba wanamlipa DARUWESHI. Sijui walikuwa na maana gani.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Pole sana.
Hapa poleki. Hapa poleki hakumwacha tena nani huyu?
Kachara bin mambo funika.
Toka! Kijini yule ndiye alifuatana naye ama sekuwa.
Kumbe na wewe unamjua tabia zake.
Mkamange naye yule we. Sepona sepona mie na sema kwa na pia kweli ni tania.
Kachara ndo mshauri wake wa karibu.
Na ngoja arudi hapa. Naja mwashia moto. Hey.
Shemeji, mimi sijaja kukwambia haya kwa sababu nataka muvunje ndo mambo mabaya.
Yote najua. Ni karibu, nikwambie karibu.
Pole, pole, pole sana.
Nenda. Nenda uniachie.
Hatari sana.
Oh oh. Nenda zangu ndani kwanza. Wewe na nateketea mtume. Jamani we, nishapo kwa mume mimi.
Sasa lakini waiona hii safari ile inapokuwa na nini? Kuna okota pesa, kuna okota pesa.
Jiwe. Sasa sikiliza Mwinyi. Tutoka safari twenda shauri jingine. Maana mie ni mtu wa mashauri.
Ile shauri hilo. Lakini kwanza nataka ukanifise kwangu, twende kwangu kwanza.
Nyumbani kuna nini?
Ndio tukitaka leo nipata kule, alafu tukakufise kwako na wewe.
Sino shauri nililo.
Vipi?
Wewe huna akili Mwinyi.
Sina akili vipi?
Shauri langu mie ni kwamba tutokako twatoka mbali, kwenye taraganyo ugeni ni.
Ndio tumvuka bahari, maana kwa kuogelea Tanga hufiki.
Sasa yale tulio tukiyafanza, je, ukiyakumbuka?
Kwani karibu hilo? Yakumbuka.
Ukiyakumbuka
Maana kama muhogo bado ukegegoni.
hivyo eh?
Aka.
Kuna wake zetu tulipoondoka tuliwaaga kwamba twawapenda, hatuwezi wakosa.
Ndio.
Mkweli si kweli?
Mkweli.
Wangu mie nampenda.
Na mimi wangu
Je, huku tutokako tuna uhakika wa afya zetu au twenda uwa wenzetu?
hapo huo ndio mtihani huo.
Nilikuwa nikikwambia punguza spidi.
Papunguzika vile watu wakenda hivi kama ulimwengu waona watu wote kana utukwa peke hivi.
Sasa shauri langu kabla ya kwenda nyumbani, ikiwa mkeo kweli wampenda, twende cha afya kwanza, tujibanze hivi, tuwaulize jamaa afya zetu zivipi?
Papunguzika. Kwani kacharania ni atambuae hasa kama huku setu nkulia siolika.
Zetu.
Haya twende kakufise.
Mie.
Mimi sina wasiwasi.
Basi ikiwa mkunipeleka mimi tuligae mbao hapa, wewe nenda kwako.
Ukasirika. Sasa hivyo kukwambia hivyo tanikishafika pale sio utaniambia na wewe nenda.
Sikukasirika.
Wewe niambia kanifise.
Wanifanya upumbavu wani.
Basi mimi twende kani. Panga hapa.
Twende zetu sote.
Wewe kuniambia una shauri. Na mimi ndio shauri langu hapa.
Basi yashamaliza, twende zetu. Huyu mkojani kwa maneno huwezeki.
Wewe kumpendwa mkiburi oho.
Twende zetu, twende zetu. Twende zetu.
Na ndio kila siku nakuwa nikikwambia wewe tafuta watu wake wanao wanene wanene. Wewe kila mifupa. Sasa hapa kushakuwa na wasiwasi. Mimi najua wasiwasi ni huo. Tuna wasiwasi.
Wasiwasi ndio akili.
Jiamini kwa vitu nilivyomkilia.
Hawajiamini kweli. Hapo na kuona kushasawijika. Tushafika, tushafika.
Pitani, pitani. Karibuni.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Hali. Haya. Nani mgonjwa hapo aliyepelekwa?
Hapa na ngonjwa hapa.
Hapa na mgonjwa hapa.
Hapa sote tu wazima.
Sasa.
Tumkata shauri tu kwamba tuje.
Tuje tutizame afya zetu.
Niko nishasahau kidogo.
Sawa sawa. Tena niwapongeze kwa hilo.
Hewa, hewa.
Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wazima kama nyie wahisi kwamba hili swala la kupima na kujua afya zao ni la watoto tu.
Ela, watu wazima kinya.
Sawa, hata hivyo nawapongeza kwa ujasiri huo.
Sisi majasiri twajiamini.
Hewa, hewa. Sana.
Na niwaulize, kuna mtu aliyewashauri kuja kupima afya zenu au ni matakwa yenu tu binafsi?
Hatujashauriwa.
Ah, sema mie.
Sasa wewe kuniambia kama kuna shauri tu wapi?
Haya basi he. Msie kwa sie.
Haya, na mwafahamu nini kuhusu ukimwi?
Sio kwa sie. Ah, ukimwi neno nitambua mie kapata maradhi ali habesi tena tu.
Sie.
Basi.
Mie ameua lina nchuzi tu.
Ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini ambao husababishwa ni virusi vinavyosababisha ukimwi vitambulikanavyo kwa jina la VVU.
Ewa.
Sawa? Ambavyo hupunguza ukosefu wa kinga mwili. Tunaelewana? Mko tayari kupima afya zenu?
Uko tayari? Mimi tayari. Huyu mwenzangu.
Namie.
Sawa, kama mpo tayari, katika vipimo kuna majibu mawili tu. Aidha utakuta kunaambukizwa virusi
Adhana Allahu min dhalika.
au hujaambukizwa kabisa.
Na mie sijaambukizwa.
Min alfaizin. Sema min alfaizin.
Sasa kama utakuta kunaambukizwa, basi watakiwa haraka sana uanze kutumia dawa za kupunguza athari ya maambukizi. Vile vile upatiwe ushauri nasaha na ufuate maelekezo ya kiafya utakaopatiwa na madaktari. Fahamiana. Na ikitokezea kwamba hujaambukizwa, hiyo ndio fursa na jambo la kushukuru. Unatakiwa uhakikishe hupati maambukizi kwa wengine.
Hapo ndio mtakapo hapo.
Mie nashukuru hasa.
Na je, mwazifahamu hizi njia za maambukizi?
Hatuifahamu.
Sasa basi, ni pamoja na kujamiana na mtu ambaye kashaathirika bila kutumia kinga. Tunaelewana? Vile vile kushare vitu vyenye ncha kali. Kwa mama mtoto aweza akamwambukiza wakati wa ujauzito wake, anapozaa au wakati wa kunyonya.
Sasa hatunyonyesi.
Hatuko huko. Basi kwa hiyo mko tayari mfanye vipimo?
Tayari, lakini kwanza mwanze huyu.
Ah, huyu ndiye
Hakuna shaka.
Wewe ndio nena mbia mie kama tuje huku.
kwa. Haya, si tatizo, si tatizo.
Anza.
Simu shakubaliana?
Shot. Amuna kiwepe humo.
Lete. Lete kidole.
Haya. Mtume.
Nenda mwite yule. Mwite.
Nenda zangu nyumbani eh?
Ah, subiri hapo. Subiri upate majibu.
Ajesha kwani?
Mwite huyu mwizi huo.
Haya, mwenzetu.
Kwa nenda zako? Ah, waitwa.
Ya, nakusikia mtia kelele, nakusikia mtia kelele kama ndio watu ndio nini yangu.
Waitwa. Ah, wajua kile kitu ile kinipuliza kwanza halafu kinichoma. Nenda.
Hayo mimi kuna kwambia mengi kitakabaliza minazi huko.
Nenda, nenda.
Haya. Naam.
Aha.
Sasa ule kachara kabisa.
Nenda, nenda, nenda. Subiri hapo majibu.
Tunaweza tu moja kwa moja eh?
Subiri mupatiwe majibu hapo.
Haya.
Rabi mambo funika.
Nipo, nipo, nipo.
Waitwa. Wewe na binti chukulia majibu yangu huko huko.
Ha?
Je?
Naam daktari.
Haya. Mzee wangu tayari vipimo nishavifanya, bila kukupa majibu nikuulize kwanza.
Ewa.
Upo tayari kupokea majibu yoyote yale?
Mbona kunkwani tisa?
Upo tayari kupokea majibu yoyote bila wasiwasi?
Ha? Ah, sina wasiwasi.
Ha? Majibu.
Ah, nishakujibu kama kunisikia kushanisikia nishakujibu.
Basi sawa.
Ah.
Je, una mke nyumbani?
Na nke na watoto.
Okay.
Mwenzangu tuje huku kwa sababu si yetu atoka safari.
Ah, sawa sawa. Ni jambo zuri.
Si yetu wasafiri.
Na nishakuelewa. Sasa basi, kama nilivyokuelezeni awali, sawa?
Ewa.
Ikitokezea kuna athirika, basi maelekezo nishakupatia. Na ikitokezea hujaathirika pia
Kuathirika vipi au kuwa na virusi vya ukimwi?
kuambukizwa. Sawa? Kwa hiyo mzee wangu, naonesha kwamba damu yako tayari ina maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Tume Rasuli. Alhamdulillah.
Mzee wangu, hebu baba, hebu punguza pressure.
La ilaha illallah.
Sasa sikiliza mzee wangu.
Tume tena.
Msikiliza mzee.
Na ansha kusikia.
Hebu ondoa wasiwasi. Ondoa.
Sina wasiwasi ami.
Kuambukizwa sikufa.
Nishaua wanangu mie. Nishawalisha wanangu mavi.
Mzee wangu, hebu nisikilize baba.
Tume. Hai.
Maelekezo nishakupa awali. Kinachotakiwa hapo sasa ni kuanza kutumia dawa za kupunguza athari ya maambukizi.
Mwenza sasa takapita wapi tena? Hiyo roho ya kubali tena kupita kitu mwanangu.
Sasa kingine kinachotakiwa ni kwamba uje na mke wako hapa ili tuwapatie ushauri nasaha kwa pamoja, ili
Hayakubali. Lakini mpaka nami mfike huko nyumbani. Mpaka nami mfike huko nyumbani.
ndio nataka ukija uje na mke wako tuwapatie ushauri kwa pamoja kwa ajili ya kuwakinga usiwaambukize na wengine. Sawa mzee wangu eh?
Haya.
Haya, mwite mwezi wako.
Punguza pressure baba.
Haya haya. Bwana twende zetu.
Ah, waitwa kwanza huku.
Sasa wewe majibu yangu uyachukua?
Ah, sasa mimi.
Hujapata?
Ah.
Haya sasa wewe kumpatani huko?
Ah, meka niambia majibu atatuchanganyia mimi na wewe.
Hujapewa wewe.
Ah.
Naam, salamu alaykum baba.
Wa alaikum salam. Sasa mzee wangu, vipimo tayari ushavifanya.
Naam.
Kabla ya kukupa majibu ulize, upo tayari kupokea majibu?
Kama sitakia pokea majibu mesengepima.
Sawa sawa. Je, una mke nyumbani?
Na mke na watoto watano.
Vizuri.
Huyo wa mwisho huyo una miaka 5 huyo. Mame mpaka leo hajabia.
Kama nishavyokuelezeni awali kabla ya kuwapima, sitaki nirudie. Nadhani wafahamu jinsi ya baada ya kupokea majibu, kama umeathirika wafahamu ni kipi cha kufanya, na kama hujaathirika.
Kama hujasirika najijua mimi sijasirika basi kama sijasirika haya.
Ngoja, njoo mzee, njoo.
Mbona pia sijasirika?
Hapana, hapana. Vipimo vaonesha kwamba damu yako tayari ina maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Hebu sikiliza kwanza. Hicho kitabu hicho kitizame vizuri hicho. Isije kuwa majibu ya Kachara kunipa mie, yangu mie kuna mpa Kachara. Mimi najiamini. Najiamini mie, hasa najiamini.
Mzee,
Utaki nipandishe pressure mzee vipi? Mzee, kama ni mzee ungenipandisha matokeo mie. Ha? Usingenipandishe matokeo yangu kachukua ukampa Kachara, yangu mie ukanipa ya Kachara.
mzee wangu, hebu punguza pressure.
Ha? Siperesha bwana, siperesha, tusifanyane hivyo. Natatulia lakini nataka yale majibu yangu unipe mwenyewe.
Hebu nisikilize basi.
Usimpe Kachara.
Nisikilize. Hapo kinachotakiwa kutumia dawa za kupunguza athari ya maambukizi. Na ninachokushauri chengine, uje na mke wako hapa ili mupatie ushauri kwa pamoja, ili usiwaambukize na wengine. Tafahamiana? Kuugua si kufa mzee wangu. Kuomba ni kwamba wewe ufanye mazoezi kwa bidii na
Lakini sasa ninachokuuliza mimi, majibu yangu hujampa Kachara.
majibu ni sahihi kabisa. Sijageuza wala nini. Sawa kabisa.
Hivyo
Lakini sasa ninachoomba kwamba uje na mke wako tupeane ushauri kwa pamoja.
Mungu akijali nikifika kama sitaachwa mie.
Si amna. Karibu sana.
Lakini
Acha mawazo mzee wangu. Endapo ukiendekeza mawazo utaudhoofisha mwili wako.
sina mawazo mie, sina mawazo lakini huku
Weye.
Sasa vipi? Sasa jamaa yangu vipi wewe? Chukua wewe jamaa yangu, ni tabia gani ulio nayo wewe Kachara?
Ah.
Vipi?
Mwinyi kila mtu kampewa yake majibu.
Yako majibu vipi? Sasa wewe uvipi wewe?
Wewe kumpata nini?
Mimi naambiwa ni nzima.
Hivyo?
Naambiwa ni nzima mie. Hawe kunaambiwa vipi?
Au nzima kweli.
Wewe kunaambiwa vipi?
Mimi nagema tembo ile vyo kinywa.
Kwani?
Kwa uzima.
Basi kama ni uzima petu wenzetu ati.
Sikiliza Mwinyi.
Ipi?
Najikazakaza lakini namunyuka.
Wewe kama mie.
Naambia ukweli.
Wewe kama mie mimi naambiwa ati naambiwa ati na mie kama vile vile nishambukizwa.
Mimi nagundulika. Basi halio na mimi ndio yangu. Yale yale niliyokuambia. Sasa twenda zetu nyumbani. Twenda sema vipi?
Sasa la kusema mekachara, mimi naona la kufanya hasa tusingoje meli, tusingoje mashua. Sasa kufika pale tukagwa fundo, fundo tukaogelea tukaenda Tanga moja kwa moja tukarudi huko huko.
Wapi? Wapi? Mie narudi kwangu.
Haya.
Kwa sababu mkifika nyumbani mie ndamwambia mke wangu kana kubali. Sawa. Hekubali. Tutaelewana huko huko, lakini mimi si nyanyui tena kwenda fundo, kwenda popote, narudi nyumbani.
Huo ndio ushauri.
Na mimi nakushauri turudi nyumbani. Tukifika tuwaambie wake zetu.
Utakwenda nifisa kwangu? Wantambua wewe alivyo na yule. Atakwenda nilia juu na kwambia kama kinyonyoke.
Ehe, lakini utalii wako.
Tukanifise lakini. Nilikuwa nikikwambia wewe pungu.
Mashaka. Nilikuwa natizama njia, nachungulia zangu nje, nirudi ndani. Nikitizama kwenda miayo tu hapa. Na hamu arudi huyu.
Hodi.
Oho.
Hodi.
Karibu.
Yumo, yumo.
Ha?
Yumo, twende.
Karibu mpite.
Tangulia, tangulia.
Shemeji. Vipi hali ya?
Shemeji nani hapa?
Aka.
Fisadi mkubwa we.
Fisadi mie.
Fisadi ulimchukulia mume wangu kaenda Ukamwaga za huko.
Mie maana mimi
Wewe hututa kidogo wewe Kachara.
Mke wangu punguza maneno, hebu punguza.
nikuja mfunga kamba.
Nyamaza kimya, sija kusema na wewe, nasema na mafisadi wa nakwambia wewe uhasidi wa roho za watu.
Ehe, huyo ndio msemaji huo. Mie sisemiwo. Huyo.
Kumchukua mume wangu kwa sababu mume wangu hakuwa hivyo.
Nikuja mfunga kamba mie mafisadi nyie wewe na mumeo.
Tena nakwambia wewe usinipangie macho madodozi.
Kachara usiseme hivyo.
Nishasema wamwacha mkoni tukana.
Hakuna kutukana tukanika.
Usitukane.
Katukana na wewe
Mkondo ulikuwa mbaya mke wangu, mkondo ulikuwa mbaya, sote hapa tulipo tutaabani.
Nani tukani? Ndicho ulichonitafutia hichi Mwinyi. Ndicho ulichonitafutia kwa heri. Lakini nakwambia vitu nishakufikisha kwako. Mke huyo hapo ni nzima, hajambo, alhamdulillah rabbil alamin, ndivyo tuombavyo.
msitaki ajua haya yote.
Lakini wewe si kazi hiyo ya jamaa sawa na. Nakwambia hivi, lakini usisahau kumwambia, mpe ule ujumbe. Kwa heri.
Lakini sasa sikiliza.
Hapa na lakini.
Na wewe ukifika nyumbani kamwambie mkeo kama ile kapu ya nyanya ile tunaisahau Tanga.
Tamwambia.
Usije sahau kumwambia. Bwana we.
Mtu ungefisadi ukana ukunja uso utasema malawi huyu.
Na kama utoka mwako fanya nini?
Kachara basi. Ya Kachara nenda
Nje.
Wewe jikaze, jikaze kweli kweli.
tamwambia.
Mbele macho.
Duniani.
Ana vyama chama chako nenda huko.
Haya. Na wewe unataka hapa maisha wewe.
Nenda huko wewe.
Dunia hii. Kwa heri.
Ha. Naona kuna furaha.
Mke wangu mtaka kuwa na furaha vipi na si hapo hapo mkondo magogo tukitaka kufa? Tunawiliwa nimbi nakwambia hapo imbi kama nyumba ya horofa.
Barabara.
Mashua intiwa mbubu. Kirudishwa natapika mpaka najinyea. Sasa na mutilifu ule kukwambia lolote naloke wangu mimi. Sasa wewe twende huko nataka nakwambia.
Nisikiliza kwanza DARUWESHI, ushanilipa DARUWESHI?
Mke wangu huyo DARUWESHI alikuwa Tanga, na kama DARUWESHI kunlipa tutakwenda maziwa ng'ombe tukapiga zikiri na huku wapi huku koani huko. Muambe.
Mwinyi. Mwinyi jatumi na tumi kuje.
Mimi mwenye mpeku.
Mwinyi nakwambia usicheze na mali, cheza na mwenye mali. Kutoka hapa mwana mume wangu anatafuta riziki na wale waniposea tu hapa.
Mtongo sio na wasiwasi. Kama ni mali bado ipo. Nakwambia haya madharurano tutokea hapa katikati ya mkondo hapa. Hatujafika safari tayari. Bado kidogo, bado hapa tufe.
Mimi nikitaka muzame na papa wakale vipande vipande.
Na hiyo na ndo tupata mbona hivyo tungeliliwa hapa tukabaki huko huko. Twende zetu tutakwambia mke wangu.
Wataka niambia nini hasa umsichana?
Twende huko chumbani mke wangu panapo huko hapa mwagu mchele. Hebu twende hebu. Takwambia mke wangu.
Twende wewe